Yaani sasa nzima niko hapa afu msielewe yani, sio shaniyayusha hawa watu. Na mpaka sasa nasubiri mtu mmoja tu hapa.
But the person you called has a voicemail box that has not been set up yet.
Angalia sasa mtu mwenyewe hapatikani. Yaani watalipa mara mbili hawasubiri.
Oya, mi nimeenda kwa huyo mteja nakwambia, yaani kwa muonekano tu ujamaa atanizingua kabisa.
Mbona hatari, hawezi kutuonyesha misuli kwa dada wewe. Mimi sitaki kuzinguana na dada zetu.
Sasa sikia, wewe fanya mambo yako, mimi ngoja niende kwa mbebe wangu.
Sawa, usijali, nitafanya hivyo kipenzi.
Hakikisha unavotoka tuwasiliane basi, usije ukaenda kule bila mimi.
Usijali, nitafanya hivyo kipenzi, nitakupigia baadaye, sawa?
Sawa. Haya, poa.
Muda wote nimekaa hapa namsubiri mtu mmoja tu. Angalia sasa mtu mwenyewe hapatikani. Ah, atakunitania, yaani atakunitania. Usichukulie poa. Mimi nimekaa muda wote hapa, nimekaa namsubiri mtu nusu saa nzima, alafu simu hapokei. Yaani hao watalipa mara mbili yani. Yaani hapa dakika kadhaa tu yani. Zikipita tu dakika. Kama nikiendelea kwa hivyo hapa, wataisoma namba. Wataonyesha namba, subiri.
Halo,
Oa sister. Sasa mtu mwenyewe mbona anapokea simu afu yaani muda wote nimekaa hapa namsubiri mtu mmoja tu rafiki yangu.
mbona uko ametoka muda mrefu sana? Lisaa limeisha. Inakuwaje hajafika mpaka sasa?
Eh, mpaka sasa hivi hajatokea, saa nzima mimi nimeganda tu barabarani hapa sielewi, yani nipo tu unanicholesha hapa, mimi nafanyaje sasa? Sasa sikia, mimi bwana muda ule utumia hapa mimi bwana ningekuwa road nafanya mambo yangu, natafuta hela. Kwa hiyo sasa hivi hapa cha kufanya. Na kwa muda huu ambao nimekaa hapa mtalipa mara mbili ya ile ambayo tumekubaliana. Kwa sababu huo muda ambao nimepoteza hapa ningekuwa road natafuta hela zingine. Nimeacha shughuli zingine huko road, nimekaa hapa namsubiri mtu mmoja. Kwa hiyo hizo hela mtanipa mara mbili.
Hebu ngoja kakaangu nakurudia.
Sawa, nakusubiri. Ila msinicheleweshe sasa.
Ese, watoto washaanza ukorofi. Inakuwaje mpaka sasa hajafika eneo lile? Ese, watoto wameshaanza utundu, si ndio? Amina, Amina, watoto wako wameshaanza ukorofi. Haki ya Mungu, haiwezekani mpaka sasa hivi hajafika. Amina, unajua tunapoongea muda huu yule mtoto hajafika kule. Yaani nahisi kuchanganyikiwa. Na yule kaka kasema asipoenda yule mtoto anadai hela zake. Shoga yangu na hela tushakula. Tunafanyaje?
Unataka kuniambia mtu anatoka hapa na Kamila mpaka sasa hajafika bado?
Hajafika ndugu yangu. Yaani nahisi kuchanganyikiwa yule mtoto.
Atakuwa kapatwa na nini?
Yaani sielewi.
Nimekumisi mpenzi wangu.
Mimi ndo zaidi ya sana.
Na nimempigia simu yake haipokei.
Vipi mwenzetu kumpigia naye anasemaje?
Kamila sijampigia. Hebu mpigie Kamila.
Oh, mtihani.
Anachanganya mtoto.
Simu inaita.
Acha
Izime basi.
Yaani kwanza hii simu sitaki kupokea. Nikipokea hapa naweza nikakuacha. Hii simu tu. Kwa bora iache hivyo hivyo.
Sasa simu ungeizima kabisa.
Yaani nikiizima ndo balaa lingine. Kwa siishiki tena simu. Nyumbani kule, yaani nitaletana shida na dada zangu kule, yaani sitaki. Kwa bora iache hivyo hivyo, nisipokee na nisizime pia.
I'm sorry, but the person you called has a voicemail box that has not.
Kwa kweli. Balaa gani? Ila Kamila atakuwa amefika, maana sijapata malalamiko yoyote. Wale watakuwa burudanini saa hizi, huyu kivuruge sasa.
Tuendelee kusubiri mpaka atakaporudi, tutapata majibu kamili aliko wapi.
Yaani nilivyochanganyikiwa, lile swala ulilosema ibidi iwe hivyo hivyo,
Tuliza pressure. Tungoje arudi hapa. Na akileta ubabaifu atapata onyo kali sana.
na ndio ilivyobaki.
Atakunitania, yaani atakunitania. Usichukulie poa. Mimi nimekaa muda wote hapa, nimekaa namsubiri mtu nusu saa nzima. Watakuwa na mziki wangu. Watakuwa na mziki wangu. Yaani anafuata huko huko afu nataka hela yangu yani. Kitaumana.
Chukua mchumba, shindilia machipsi, mpe mabia, mpe mashisha. Akilewa.
Haiba shoga yangu, nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie. Kuwa makini na Kamila.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu nimemwona kwa macho yangu anashika simu yangu anataka kuchukua namba ya boyfriend wangu.
He? Kamila? Ehe, ikawaje?
We, si anajifanya na tamaa. Nimemchamba, nimemchamba, sijui kama ana namna mimi.
Na afadhali ila asije kujaribu kwangu mimi. Nitakachomfanya hataamini macho yake.
Iko kikao sio bure. Kuna mtu hapo anasengenywa hapo, ila isiwe mimi, nitajua tu, ila wanawake bwana.
Kwenda bwana huko akuseme nani wewe? Kwanza kwa kipi ulichokuwa nacho? Empeleka komo lako mbele kule. Chefu.
Mtajua mjui.
Mtajua mjui ya fyoko. Kwenda bwana huko. Afu wewe tena jiangalie wewe. Na ujiangalie tena, endelea.
Basi ndio hivyo, nitaka tuwe makini, yule mtu tuwe naye makini.
Sasa mimi naenda dukani mara moja.
Okay.
Ah, poa.
Nilikuamini bila masharti, nikakupa moyo wangu wote, lakini nyuma ya pazia lako
Kuna mdada fulani hivi yupo TikTok anatunga nguo, yaani mimi kama mimi ninavyovaa, ila mimi sema napenda vya rangi rangi, blue so blue.
Mimi hata sio vitu vyangu. Kuna mdada yuko TikTok anaitwa Sarah Fashion. Yaani ana vinguo fulani hivi. Unajua pigo zile zinazoendana na mimi yani. Subiria mtu msearch hapa mara moja. Afu nikuonyeshe sasa pigo zake. Andika Sarah Fashion. Umeona vitu hivi? Haya ndo mambo sana napenda mimi. Kuna mtu yuko busy. Unaweza ukadhani yuko TikTok, kumbe anaangalia mabwana.
Umejuaje? Yaani umegusa kwenye mshono mule mule.
Hala hala, wewe unaangalia mabwana zako tu. Sio kwa unaangalia mabwana zetu huko.
Kuna rafiki yangu mmoja hivi yupo kwetu huko Iringa, anapenda hizi fashion.
We, yaani shoga yangu wewe unaongea sijui rafiki yangu Iringa sijui nini, lakini mimi roho yangu yote nataka kujua yule anaangalia nini. Maana isije kuwa anaangalia hata mabwana zetu yule.
Na wasiwasi naye na sijui kwa nini anatuficha. Wakati si mabwana zetu anawajua, lakini yeye vitu vyake anaficha ficha.
Hala hala jamani. Tuendeleeni hivi hivi ila tusichukuliane mabwana. Siku nikimjua mtu anatembea na bwana wangu, uogopi tunaenda kumalizia serikali za mitaa.
Hilo nalo neno.
Na tena hapo hapo, tofauti na nje ya kazi, kila mtu ana bwana yake jamani. Kwa hiyo tusiingiliane. Kila mtu amemweka mtu wake moyoni. Chonde chonde. Msiniingilie.
Yaani mimi nikiwa nimemisi mpenzi wangu, ni bora hata nimlipie hela, ndio nikashinde kwake.
Kama mimi vile nikimisi bwanangu, nachukua vipesa vyangu na hapa kina dada hapo, naenda najifanya mteja kaniita.
Na mtoto wa Kihehe unapopenda mizagamuo wewe.
Kwani kuna mtu ambaye hapendi mizagamuo? Kila mtu anapenda mizagamuo, eti aibu.
Achana naye huyo bwana. Yeye mwenyewe kutwa kucha kiguna njia kufuata hiyo hiyo mizagamuo. Halafu sasa, yaani mwenzenu mimi napenda nikutane na mkaka kifuani kajazia. Yaani ukimshika, ukimtouch touch, afu mkiwa kwenye yale mambo yale anakunyanyua, anakufanya hivyo mwenzenu mimi. Maana wateja wetu wengine tunakutana nao iki ukifanya kinatoka.
Zulu mimi atakuja kuniua mapenzi.
Hatari. Tena sikiliza, upate mtu anayejua kuzagamua, nakwambia unamweka kwenye mshono wewe kajazia, alafu yule ameenda gym alafu yaani staili zote.
Haiba, naomba unisamehe.
Ujue nyie msinivuruge. Huu kimya wenu unamaanisha nini?
We unakwenda wapi? Kaa hapo hapo ushuhudia wapenzi wanavyofanya tena.
Nilikuamini bila masharti, nikakupa moyo wangu wote.
Dada mkubwa, naona kabisa ipo sababu ya kuongeza watu, maana hawa tulionao washaanza kuleta mazoea tayari.
Ni wazo zuri mdogo wangu, lakini inatupasa tuwe makini sana. Tukijichanganya tu tumeisha.
Hilo liko wazi, ila kiukweli pesa sina, mwanaume nilionaye haeleweki, na kama unavyojua nina mkopo wa watu.
Na wewe umechukua mkopo bila hata kumshirikisha mume wako. Patamu hapo.
Wewe acha tu, kiukweli nachanganyikiwa, ila nitapambana, naamini nitalipa tu.
Lakini hupaswi kumlaumu mmeo, wewe mwenyewe ushamzoesha. Kila kitu unafanya mwenyewe, kwa kigezo unajiweza.
Bibi we, sasa kama hana msaada nimshirikishe ili iweje?
Hivyo nalo neno wahenga wanasema hapo chacha. Sasa ili mdogo wangu, tunaanzia wapi? Maana inatakiwa tulichekeche haraka sana.
Na ndio maana nimekuja kukwambia wewe, ili tukae chini tujue tunafanyaje ili mambo yapate kwenda sawa.
Kweli sio la kukurupuka, maana tukikurupuka tutajikuta tuko kwenye kuta za jela, shoga yangu.
Ni kweli, ndio maana nimekwambia tukae chini tufikirie kwa kina, tujue tunaanzia wapi.